Na nimewaambia TAKUKURU wa mkoa wa Arusha ya kwamba sasa muda wa kufanya kazi umefika. Hakuna kumwonea haya mtu, na mtu yoyote anayecheza na pesa ya umma lazima tumshughulikie kama tunavyoshughulikia wagonjwa ili wapone. Ushakuona mgonjwa alipokimbizwa kwenye ICU pale au ameletwa pale emergency pale. Sasa wezi na wala rushwa lazima tuwashughulikie, tuwagawane, mmoja anakamata mguu, mwingine mkono, mwingine kichwa, mwingine anaweka hapa kwenye mdomo mpaka wanyooke. Na hata hapa leo tutawashughulikia. Hilo nimewaambia ndugu zanguni, wala sina haya nalo. Mwizi ni mwizi tu. Nimeenda wilaya moja ilikuwa ni Monduli. Watu wamekula milioni 52, hapo wamepewa muda wa kulipa, alafu bado wako kazini. Eti wanaendelea kufanya hiyo kazi hiyo, alafu na hela wamefanya nini? Na wameshabainika. Nikasema mbona sisi huku mtaani sio hivyo? Huku mtaani ukiiba hata kuku unakamatwa ndani. Kumbe huku kwenye halmashauri huku kuna protokoli zake. Yaani huku kuna itifaki. Yaani mwizi aliyoko huku kwenye halmashauri ana utaratibu wake wa kumshughulikia. Sasa hiyo mimi natoa challenge kwa Tanganyika Law Society, wataalamu wa sheria, hebu tafuteni namna ya kutushauri ili tuweze kushughulika na wezi bila kujali mwizi ni mwizi tu, awe ni mwananchi wa kawaida, awe ni mtumishi, mwizi haibadiliki. Tusiwe na sheria upande wa wananchi zinatofautiana na upande wa huku. Naambiwa tukishaiba unaitwa, unakalishwa kikao, unahojiwa, unaambiwa urudishe pesa ulizoiba, alafu sasa naweza kama anarudisha pesa alafu afanye anaendelea tena kukaa alafu baadaye ukiendelea tena wanakuita, wanakukalisha, wanakupa onyo, mwizi huyo. Basi ndio maana wezi hawaishi kwenye halmashauri. Kwa sababu tutawamaliza kweli? Hatuwezi kumwamaliza. Kwa hiyo niwaombe tena ndugu zangu wa Tanganyika Law Society chapter ya Arusha, hebu angalieni mtumishi anapokuwa mwizi na amebainika ameiba, hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili tuende nao sambamba kumaliza changamoto ya wezi ndani ya halmashauri zetu za mkoa wa Arusha. Sambamba na hilo, msemo mzuri unasema usipomsikiliza unayemuongoza inawezekana ukajikuta unajiongoza mwenyewe. Tusipokuwa na muda wa kuwasikiliza nyinyi wananchi, inawezekana tukajikuta sisi tuko mkono wa kushoto, wananchi mko mkono wa wapi? Siku moja nilipokuwa mwenezi, niliwauliza viongozi wenzangu wa chama swali. Nikamwambia sisi tuna serikali, tunajenga barabara, tunapeleka miradi ya maji, tunatoa elimu bure, lakini pamoja na haya yote, kwa nini ndugu zetu wa vyama vya upinzani hawana bajeti hata ya kununua sindano, alafu bado wanapata watu wanaounga mkono? Nilipomuuliza swali akasema nipe muda nifikirie. Baadaye akarudi akaniambia, hebu niambie umewaza nini? Nikamwambia wananchi hawa, wakati niko kwenye chama, kama wananchi hawa wana akili sana, sio wajinga, na hawana ugomvi na CCM, bali ugomvi wao uko kwa watendaji wa serikali wazembe, wavivu na wala rushwa. Na ndio maana wanapopata huduma mbovu, kama vile ametafuta kiwanja chake alafu anazungushwa, anakuta kuna mtu mwingine yuko kwenye ardhi, Hawezi kutupenda. Nikamwambia kwa sababu hiyo mimi nitakuwa mwenezi wa kuwapiga spana hao watumishi wa umma mpaka wanyoke. Sasa msimamo wangu haujawahi kubadilika. Kinabadilika cheo, style ni ile ile. Kwa leo tutawapiga spana watumishi wazembe, wala rushwa na waongo, ili mpaka watapike haki zenu. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tumepewa madaraka tunasifiana sisi na kulindana, wakati nyinyi mliotuchagua mkampa kiongozi wetu nafasi akatuona sisi hatuwatendei haki. Magari yale hayana heshima kama usimami kwenye haki. Ukuu wa mkoa hauna thamani kama uhangaiki na shida za watu. Utendaji wa kata uwe wa mtaa hauna thamani. Pale Bwawani pale tumemkuta mtendaji wa kata analalamikiwa kwa kuuza maeneo na kuwabana wananchi kuchukua pesa zao. Nimemkamata, nimemtia ndani, TAKUKURU wanaanza naye na polisi wako naye. Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afsari sijo simama, yuko wapi? Sisi uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni. Kwa macho yangu nimemwona, na alivyo mtu ajabu akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nyumbani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemuona kwa macho yangu, alafu anapewa pesa, nilimwambia leta hiyo bahasha, akaitupa isionekane, na klipu yake ipo. Unanikumbuka na unajua? Na kama kuna tuhuma zingine hatuwezi kuwa na watu wezi wala rushwa wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu, alafu tushike nao. Ah, sio mimi, hiyo sio la kwangu. Jambo la tatu, mkurugenzi njoo hapa, chukua microphone, tuanze kazi, si ndio? Haina shaka wewe utapata microphone utaongea.
Tumpe microphone hii hapa.
Yeah.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mara tu baada ya kutoka hapa tutaenda kuandaa barua kwa ajili ya kukaa pembeni ili tuendelee na uchunguzi mwingine ambao anaendelea nao polisi.
Wako wangapi?
DMO.
Asante. Walioko makao makuu wako wawili ambao bado ndio saba, wawili ambao tunapata majibu yao pamoja na wa vituo wapatao 13.
DMO yuko wapi? Na wewe uko kwenye orodha? Upo? Sasa hawa ni effective. Kwanza sasa hivi hapa wameshasimama kazi. Polisi mnaanza kazi yenu effectively. Nataka ndani ya siku 7 tupate ripoti. Hakuna msalia mtume kwa mtu anayetuhumiwa na rushwa. Upande wa polisi mna mambo ya forensic. Kuna kundi zipo, cheki zilizotengenezwa. Kuna benki iko inahusika kwa mnyororo wote. Hata kama kuna mtu yuko mbinguni, tapiga magoti, tutamshusha hapa alipe hela zetu. Kwa hiyo Msiogope wala msijali. Na nimesema hapa hadharani ili mjue how serious we are. Hatutaki utani kwenye pesa. Yaani huku tunahangaika miradi haikamiliki. Kila siku akija rais hapa, kaja hapa Daktari Samia, nasimama jukwaani namwambia mheshimiwa, naomba kula hela. Kumbe kuna watu wako nini? Haya, mwasibu chukua microphone. Au tushamaliza? Nyinyi tumeshamalizana. Demo umelipokea vizuri leo, nimefurahi, lakini kwa heri, acha uchunguzi ushughulike. Mwasibu, mapato yako halmashauri ni kiasi gani kwa bajeti ya mwaka 2023/24?
Ndio. Kwa mwaka 2023/24 bajeti ni bilioni 5 milioni 400.
Hapo angalie tu wananchi.
Bilioni 5 milioni 400.
Bilioni 5
Milioni 400.
Ni mapato yenu ya ndani au ni bajeti?
Bajeti total.
Mapato yenu ya ndani ni kiasi gani?
Mapato ya ndani ni bilioni 2.8.
Eh?
Bilioni 2 milioni 800.
Bilioni 2 na milioni 800. Na sasa mmekusanya kiasi gani?
Tumeshakusanya kwa mapato ya ndani bilioni 1 milioni 800.
Kwa bado tunadaiwa kama bilioni 1.
Ndio.
Na kwa muda uliobaki mwezi wa 5 wa 6 tutafanikiwa?
Tutajitahidi tufanikiwe.
Wewe namna gani hapo?
Huu ni mwezi wa 5.
Ni mwezi wa 5 huu. Yaani mwezi wa 5 kwa maana miezi mitano au?
Toka nimehamia.
Jamani watumishi, mkipata hii platform onyesha uwezo wako, si ndio? Siku na maandiko yanasema onyesha umepata kibali mbele za Bwana. Unapata hii fursa, unajenga confidence, hata mtu aliyekupendekeza uwe mkuu wa idara anasema yes jembe. Sababu hapa namba mbili tu. Wananchi wafurahie na majibu yako, wawe na matumaini, au wananchi wapoteze matumaini na majibu yako. Wewe una miezi mitano hapa.
Ndio mheshimiwa.
Kwa unapoona kwa uaminifu mkubwa kabisa watu wako kwenye idara yako, unafikiri ni watu sahihi wa kukusaidia kukusanya mapato au wanakuwa sehemu ya kuvuja mapato? Na kusikiliza mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna ambao wako vizuri na ambao sio waaminifu kama